Aya, asante. Sasa mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Wale walioko huku kidogo, akina mama kule, na sisi tuangalie sura nzuri za Miritini. Haya, mimi nitaomba kwa unyenyekevu tuweze kuelewana. Kwanza, katika upande wa elimu, Mwenyezi Mungu alitujalia tulipoingia watoto waliokuwa katika shule zetu chekechea walikuwa ni 8,000. Hii leo watoto ni 12,400 katika shule zetu za chekechea. Mwenyezi Mungu akatujalia mwaka wa kwanza tulipoingia na kushika usukani, tukawaambia wana Mombasa, waleteni watoto katika shule, tutawalisha watoto wetu bila ya malipo yoyote, kwa mzazi asilipe hata peni moja. Mwenyezi Mungu akatujalia kuanzia mwaka huu tukapeana amri ya kuwafia mtoto wa chekechea serikali ya kaunti, serikali yake itamlipia fee. Mwenyezi Mungu akatujalia tulirithi baadhi, nyingine zilikuwa zinaendelea na nyingine zilikuwa hazijaweza kumalizika shule za chekechea. Uwerevu wa kiongozi sio kuonekana ya kuwa umeanza, lakini ni lazima uhakikishe lile liloanzishwa na mwenzako pia liweze kumalizika. Tukiwa tunazungumza ya kuwa hii tunaianza leo, na tena niweze kuelekeza tu ni shule aina gani ambayo kwamba itakuwa iko hapa. Ni lazima tuweze kuelezea kwa zile ambazo tayari tulizimaliza. Shikadabu MCA yuko hapa, tulijenga na tukamaliza shule ya chekechea pale. Mwangala tulimaliza ECD yake pale. Mtopanga, Majengo, Mlaleo na Kadzandani tukaweza kuhakikisha pia hali yake sivyo vile ilivyokuwa inafaa kuwa, tukaweza kuzirekebisha. Tunazungumzia habari ya shule ya chekechea peke yake, sitaki kuanza kuzungumza hata mambo ya mengine ambayo kwamba tumeweza kuyafanya. Zile ambazo kwamba zinaendelea hivi tunavyoongea, Chaani kuna moja ambayo kwamba iko katika 88% kumalizika. Digirikani 90%. Barakavoroni kuna shule Arjingala, Amani ECD na Majaoni. Tukiwa tutasema ya kuwa zote zilizoanzishwa kabla wachana nazo, watakaoumia ni hawa ambao kwamba ni fedha zao zilitumika. Hikma ni kuhakikisha tumemaliza wakati tunamaliza, ili kesho na sisi Mwenyezi Mungu akitujalia baada ya miaka 10 yetu tukimaliza, atakayeweza kuingia akiliona lile jambo tumeliacha katikati, anaye aendeleze aweze kulimaliza na yeye aanzishe mpango wake mwingine. Niwaambie, hii shule ambayo kwamba iko hapa si shule ya chekechea ambayo kwamba itakuwa ni shule ya chekechea hivi hivi. Shule hii itakuwa ni shule ambayo kwamba ndani yake kutakuwa na daycare center. Katika Mombasa hii kwa wakati wowote, na Mwenyezi Mungu amewabariki. Sijui ni kwa sababu ya kula njugu na papa, lakini Mungu aliwabariki.
Wakati wowote katika Mombasa kuna mzazi ambaye ana mtoto kati ya miaka 0 hadi miaka 3. Mtoto ambao kwamba wazazi walioko 90,000 kwa wakati wowote. Hawa watu 90,000 hawana pahali pa kuwapeleka watoto wao. Hawa mama zetu ni lazima wawe na sehemu ambao wanaweza kupeleka watoto wao ili waweze kujenga Mombasa yao, waweze kulisha familia zao. Wakati tunajenga hii, itakuwa ni sehemu mzazi anaweza kumchukua mtoto wake amwache. Tena tulipozungumza mambo haya watu waliona ni machizi. Sasa nawaambia hapa, panapo majaliwa tutachukua watoto kuanzia afike umri wa kama mwaka, utuachie tumwangalie saa 4, saa 6, saa 10, wewe nenda kafanye kibarua chako uweze kufanya shughuli bila malipo yoyote, uje mchukue mtoto wako. Mimi Your Excellency nimewaomba watu wa Mombasa kitu kimoja peke yake. Naomba tafadhalini, asanteni. Naomba shangwe na nderemo za baadaye. Shangwe na nderemo tutazipiga mwaka 2027, tuwaambie watu ya kuwa zinazotufanyisha tukafika pale tulipo ni kazi zetu, sio? Lakini sasa mimi nataka kuwaambia Your Excellency, mimi nimewaomba hawa waungwana wa Mombasa. Kuna na program nyingine tulianzisha ya Mombasa Care. Kwa yule anayejua manifesto ya Baba Raila Amolo Odinga, ndani yake kulikuwa na Baba Care. Your Excellency, hii program yetu ya Mombasa Care. Nasikia mwadhini. La ilaha illallah. Haya. Your Excellency, tuna program sisi. Wakati ulikuwa katika manifesto yako ulikuwa na Baba Care, sisi tulikuwa na Mombasa Care. Hii Mombasa Care tulipoanza, tena nilizunguka na hawa waungwana wote walioko hapa, viongozi wote hapa. Tulipoanza tukazunguka hospitali zote, tukaregister watu wakati ule na NHIF. NHIF ilipotoka, ilipokuwa na SHA. Leo Mombasa inaongoza katika Kenya nzima registration ya SHA. Mwanzo tukaweka mwelekeo ya kuwa mtoto yoyote ambaye kwamba chini ya miaka 5 kuanzia kuzaliwa kwake, tena narejelea tena, bora awe ni mwana Mombasa. Mfuko wangu, afya yangu, hali yangu na kikatiba ni lazima niangalie rasilimali na hali za wana Mombasa. Panapo majaliwa ya baadaye, ikiwa Mungu atanijalia niwe mengine, nitazungumza ya mengine. Tafadhalini vijana, tafadhalini, nimewaomba yule mmoja, unajua nataka kusimama MCA, yule ni MCA wa hapa, yuko hapa tayari. Tafadhalini. Sasa tumeibadilisha. Ukiwa ni mgonjwa na ni mwana Mombasa, ukienda katika hospitali zetu za level 3, level 4 na level 5 Coast General, kabla hujaweza kutibiwa, kwanza tutakukatia SHA na serikali yako ikulipie. Pili, baada ya kuweza kukulipia, ikiwa ni mtoto wako ni mgonjwa, tumesema ya kwa kando na kukulipia ile SHA, ikiwa kuna amana yoyote ya ziada usiweze kulipa, serikali yako iweze kukulipia.
Sasa kama tumekutizamia mambo ya afya, tena badi na waheshimiwa wa hapa, katika program ya 25-26 hii Jomvu itakuwa na health facility kubwa katika eneo hili. Sitotaka kutaja yale tutakayofanya eneo nyingine, lakini hapa hapa we'll have a very large health facility. Sasa kama tumewawekea sehemu, tuwalipie watoto, tuwachukue, tuwalee, tuwalishe. Baba, nimeomba watu wa Mombasa kitu kimoja siwezi kuwasaidia, na hiyo mimi nitaomba nyinyi, kazi yenu ni kuzaa peke yake. Hapo hatutoweza. Hapo naomba kwa unyenyekevu, najua kweli tuna afya, lakini katika mambo hayo mengine nawaachia wazee kidogo, waachane na mambo ya mogokaa, zaeni tu, mimi nitaangalia mambo ya watoto. Si tulisema ya kwa kila mtoto katika Mombasa tutamlipia fee, na si tukapeleka pesa katika kila shule kuanzia mwaka jana na mwaka huu tumefanya. Si tulisema ya kwa zile za boarding tutashirikiana na hawa waungwana walioko hapa, fomu zipelekwe. Tena nimepeleka fomu kwa makanisa na misikiti na sehemu zote. Sasa mimi nawauliza, kama tutawasomeshea watoto, tuwaangalie afya, tuwalishe, tuwafanyie nini? Haya ya kuzaa tuwaomba tafadhalini, wazee mambo ya mogokaa wacheni, zaeni tafadhalini. Sasa
Mtakayezaa wa kwanza mimi.
tafadhali tafadhali, Mwenyezi Mungu aliwajalia mna sauti kuliko mikrofoni. Tafadhali. Sasa mimi nataka kuwaambia kitu kimoja. Baba, mimi najua, I know you are going to address this matter on the state of the nation, but it is vital I state where we were, where we are, and where we intend to be. Please listen to me very carefully. I wish to use the English language, and I will also add a bit of words in Kiswahili so that my voice can be able to be echoed for those who will not understand our local dialect. Listen to me very carefully. I have been a party member of ODM before even going into politics. Mungu akanibariki, ilipofika miaka yangu ya kuwa mbunge, mukaniinua. Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa gavana, mukaniinua. Mwenyezi Mungu, dua zenu na hikma ya baba, nilipokuwa niko bunge nikawa katika mwenyekiti wa kamati kubwa zaidi. Hilo ni jambo ambalo kwamba siwezi kutoa shukrani nikawa ni kama punda. Lakini baada ya hapo baba akaona ya kwa katika wale ma lieutenant wetu tumchukue Hassan Ali Joho tumpandishe, na tukushukuru baba because he's doing an excellent job. Lakini baada ya hapo kukapigwa hesabu katika walioko, Mwenyezi Mungu akanijalia baba, baada ukitoka wewe tu, yani wewe uko hapa tu, mimi ukaniweka namba 2. I am now the deputy party leader of the largest party, not in Kenya, but in the region. That we do not take lightly. Lakini baba, ni lazima, please someone, baba, it is important. Ni lazima watu wajue where we were and where we currently are. Baba, ulituita katika mkutano as a central committee. Hebu nisikieni, kwa sababu wengine wanachukua wanasema ya kwa hili jukumu lilikuwa ni la baba. You called us in a central committee. Tukakaa katika mkutano baba na wewe hadi saa 7 na usiku. Tukaanza kujiuliza, nchi hii inachomeka, nchi inaungua. Baadhi ya watu ambao kwamba wako katika hii serikali walikuwa wanaionea raha ya kwa nchi iweze kuungua.
Then we asked ourselves one question. Does the party need to speak as a voice of authority, or does the party need to speak as the voice of Kenyans? Then we went down to the bare necessities. What does ODM stand for? Justice. The belief in the constitution of this country. Constitutionalism. What else do we believe in? That every single Kenyan has a right to be equal and no one else should be more equal than another. There shall be no other person who shall be a shareholder of this country because of their political alienation or because of the basis of their tribe or their religion or their color. Every single Kenyan shall be one under that flag that we so cherish, black, red, and white, that we believe in. The green for this country, the black for the people, and the red of our forefathers who fought for this land. So we needed to ask ourselves this question. It was going to be a simple question. Do we speak on a position of authority, or do we speak on behalf of the Kenyans? A solid, difficult decision that had to be made, that this country cannot be allowed to go to the dogs, that we have to make sure we cross from one end to the other. And we continuously remind Kenyans that prior to 2027, it was us who were being tear-gassed. It was us who were being targeted. It was Baba Raila Amolo Odinga who was about to be eliminated and assassinated, not for any other reason, but because of the belief that this country is greater than any individual. Baba never made that choice as an individual. Tulikaa hadi saa 7 usiku tukakubaliana, tukamwambia Baba, tuweke vyeo vyetu kando, tuweke yale ambayo kwamba Mungu ametujalia, sijui gavana, sijui wewe ni nani, wewe ni nani, tuyaweke yote kando, tuweke hii nchi mbele. Imagine a country where hii nchi ingelikuwa imeungua, kukaa kuna wajeshi hapa ambao kwamba wenye kuzorora katika mji wetu huu, tungelikuwa na sauti gani hii? But I want to state one thing and make it clear. This is a party, and we will not sway away from that, that believes in the spirit of the constitution of this country. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao kwamba ni mapolisi, anayetaka kuandamana aandamane, lakini aweze kuhakikisha amelindwa. Na yule ambaye kwamba anayeandamana, ukumbuke ya kuwa kuna haki ya mwenzako, yule anayeandamana na wewe na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuandamana, lakini ni lazima aweze kuheshimu maoni yako. A belief in coexistence that is regardless of who you are. Look at how, yani angalieni hii nchi vile ilivyo. Unajua ndo maana Mwenyezi Mungu akatujalia tuna fikra ya sahau. Lao tungelikuwa hatuna fikra ya sahau sisi, kila mzazi angezaa mtoto mmoja akasema sizai tena. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia tukawa na fikra ya sahau, baada ya miezi 9 ukishazaa, ikipita hivi miezi mingine kila mmoja. Leo hii tumesahau ya kwa wale ambao kwamba wenye kusema ni wakereketwa, ati wao ndio wenye kupigania hii nchi, walishika mikrofoni hizi hizi na wakaweza kuchochea ya kwa kuna wengine ni bora kuliko wengine. Hapa hapa katika Mombasa sisi tuliambiwa sisi mashareholder. Leo tumekuja kuambiwa sisi ni makazini. Hii Mombasa, were we not told that we are not shareholders because we believe in ODM? Leo na hata sijui nisemeje. Baba, today is your day. You instructed me that these are matters you will talk about yourself. But my, not anything else, lakini lile lililoko ndani. Na acheni niwaambie, Sisi kama wanasiasa ni afadhali ulizungumze likutoke, sio? Kwa hivyo mimi nimelizungumza, limenitoka. We are of the belief that everyone is equal. Leo mimi hapa nikija, aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atasoma. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atatibiwa. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atakula. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, hayo mengine sasa, hayo mengine ni baada. Sasa mimi baba, with a lot of humility, allow me to be able to, and I invite you not as the governor of Mombasa. I invite you as a person who you picked up when he was very young. Tangu nilikoko ndevu ni nyeusi baba, mpaka leo ndevu zimekuwa ni nyeupe. Umenishika mkono ukaweza kuonesha njia ya kwenda ni njia hii. Baba, I assure you of one thing. With the support of every other leader who is here, Mombasa will remain to be in O D. Tena nataka kuwaambia na kitu kingine. Ikifika mwaka 2027, mwaka 2000, kuanzia MCA, kuanzia women rep, kuanzia mbunge, kuanzia senator, kuanzia gavana hadi upresidenti, pale kutakuwa na alama na chama cha OD. Tutakumbushana ikifika mwaka 2027. Baba, kwa unyenyekevu na watu wa Mombasa, wapi nduru ya Raila Amolo Odinga?